Mama e, unajionaje? Una nguo au huna? Hana. Yaani anatamani aliyovaa leo tusiione ndani ya miezi 3. Atoke na kipya, atoke na kipya. Ndio maana hata hivi naongea, kuna wamama wameziacha nguo kwa kitanda, kwa bedi, walikuwa wanachagua ameweka, ameweka. Umeziacha ngapi pale kitandani? Sema ukweli. Umeshika ngapi nguo za leo? Yaani raha yake ni kuona ziko nyingi nyingi. Hii anapima na kiatu, hii endani na gauni anatoa. Hii anapima hiki, ndio raha ya mwanamke. Anataka materials. Akiingia pale ndani akute unga upo, maharage yapo, mchele upo, samaki zipo zinanukia, sijui nini vipo. Ndo nasikia naimba Mungu Baba amenibariki. Bwana ameona humo ndani mko sawa. Lakini kama ndani hakuko sawa, wana nyimbo zao. E Bwana wangu usiniache. No, no. Maana naona hapa bila msaada wa Mungu hapa siwezi kuishi. Wanaume, nyimbo gani mke wako anapenda kuimba? Ukiona naimba nyimbo za vijembe vijembe, leta mchele, leta sukari, leta vitu, mnunulie nguo, vitu, asikie raha. Pointi yangu ambayo nilikuwa naongea, mwanadamu ni kiumbe ambacho kina nini? Ubinafsi. Yeye kwanza, wengine. Ndio maana hata ukipika nyama hapa, umewahi kuona watu wanavyopakua nyama? Ubinafsi mbele. Unakuta anapekua mule, unajiuliza, umo hakuna mawe, hakuna miti, iliyomo humo ni nyama, lakini bado hata hiyo nyama achukue yeye ambayo ni nzuri, wengine ndio waambulie mifupa. Anapekua. Wakati ile ni nyama, ulipaswa tu kuchota na kuweka. Kama umechota mfupa sawa, wengine wataka unacho, lakini ubinafsi. Kuna baadhi ya makabila wakichinja kuku, kuna nyama fulani ndani ya kuku mnaita ni firigisi. Baba asipoiona, mama utatoa maelezo, alikula nani? Unajua kwani mke wako akila firigisi kuna shida gani? Watoto wakila firigisi kunasema we ukoo wetu ni tabu, ni mwiko, hairuhusiwi watu. Ujinga tu. Ukienda Marekani kuna duka linauza firigisi tu, unapima kwenye kilo firigisi. Sasa kama una uroho wa firigisi maliza sasa. Baba mmoja aliwahi kuamrisha, alikuwa bishop,